Kalamu ndo kwanza naishika, si werevu tu, hata wajinga wanajua kuwa janga limefika. Zilianza fununu na uzushi, lakini sasa imeoneka, imebaini kwenye mbona jicho kula uchafu ambukizana na vifo kuongezeka. Ndugu, shajiuliza baada ya Amerika na China nani tamfika?
Kumbuka janga hili halihitaji nauli ya ndege au gari moshi kufika. Matangazo gazetini, televisheni na redio yote yalipuuzika. Hebu kaa chini utafakari, wangapi tumewazika. Misikiti na makanisa yote sasa yamefungika, lakini wewe bado akilini unaona dhihaka. Vilio vya mashehe na waumini vyote vinasikika, wewe bado uko kitandani unaona hakujapambazuka. Wengi wetu sasa swala zimekuwa za kurukaruka. Hivi unadhani hili janga kweli litaondoka? Hivi karibuni tunapokea mwezi wa baraka. Hivi unadhani tutaweza kufanya ibada na maskini kusaidika? Ile rahma na maghfira iliyoko unadhani nani itamfika? Ikiwa undugu, karibu na salamu zote zimetutoweka, wengi sio kupenda kwetu ila yashatufika. Kilichobaki ni kurudi kwa Mola mwingi wa baraka. Ndugu zanguni, tuzidisheni ibada na kutoa zaka, vile vile kusaidia mayatima na kutoa sadaka. Tuishini kindugu na kupeana msaada panapohitajika. Tufuate yale alokuja nayo kipenzi chetu Nabika, na kumwabudu Ilahi bila mshirika, kwani yeye ndiye anastahili bila shaka. Nina imani kwa Ilahi, kilio chetu kimesikika, atuondoshee maradhi na janga hili la korona lilofanya dunia nzima kutingisika. Tunakuomba Mola uwarehemu wote walioondoka, nasi tulobaki utuhurumie na utupe zako baraka. Amin.